Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na issue nzima ya yule jamaa ambaye alisababisha mchongo mzima wa kwamba kuweka mambo bayana. Yeye ndi mmoja kati ya watu ambao walisababisha kwa namna moja au nyingine mpaka jipu likapasuliwa na watu wakajua kwamba nini kinaendelea, kuwa Diamond Platnumz bwana babake anafahamika kwa jina la Salumu Nyange na sio mzee Abdul Juma ambaye tumesha mzoea. Ni kwamba kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba huyu hapa anafahamika kwa jina la Ricardo Momo. Ricardo ni kwamba kwa muda mrefu sana alikuwa anafanya interview, lakini akiulizwa swala la hilo la Diamond Platnumz kwamba ndugu wake unakuwaje, hajawahi kabisa kuliweka hilo swala wazi. Lakini baada ya kadri ya siku ilivyokwenda ni kwamba siku ya jana ndipo mambo haya yakawa yako public baada ya Mama Dangote mwenyewe kuthibitisha na kusema kwamba Diamond Platnumz na Ricardo Momo baba yao ni mmoja, anafahamika kwa jina la Salum Idi Nyange, na mzee Abdul Juma siye baba mzazi wa Diamond Platnumz. Na mzee Abdul bwana kikweli ametoa malalamiko katika media nyingi, amefanya mahojiano sehemu tofauti tofauti, na kuna watu wameingilia swala ili wametoa maoni yao kwamba kuhusiana na hii issue nzima ya hii issue ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii sasa hivi kwamba kufuatia ili sakata lililo happen. Mmoja kati ya watu hao ni H Baba. H Baba bwana alitoa maoni yake na kuuliza kwamba iwapo kama Ricardo Momo ni kaka kweli wa Diamond Platnumz, mbona hatuoni picha za Ricardo akiwa kipindi hicho, yani akiwa na Diamond tokea enzi hizo za utotoni? Lakini tunaziona picha ambazo tunaziona ni picha za Mzee Abdul, Diamond na mama mtu. Pia vile vile tunaona picha za Diamond Platnumz na Romy Jones kwa wingi sana. Kwa hiyo hii ni kwamba ni issue ambayo kiukweli imeleta utata kidogo. Sasa Ricardo naye amekuja kufunguka kuhusiana na hii issue kwamba Ricardo kiukweli kwamba kwanza kabisa mahali mzingizi wanamuita hivyo Ricardo, ni kwamba hii issue alikuwa hapendi kabisa watu waifahamu, na kila akihojiwa akasemaga kwamba yeye hawezi akaongea chochote mpaka wakubwa wenyewe wazungumze. Kwa jinsi ya kwa kuzingatia maadili zaidi, ni kwamba yeye Ricardo alikuwa yuko tayari kabisa kuzungumzia hii issue. Kwa hiyo baada ya Mama Dangote kuweka hili swala wazi, ndipo na Ricardo naye sasa hivi anaweza analiongelea. Sasa watu wamekuwa wana doubt sana hii issue kwa sababu ni issue ambayo kila mtu anaifuatilia sasa hivi katika mitandao ya kijamii, kwa sababu limekuwa ni swala kubwa sana kihivyo kwamba kila mtu anataka kujua kwamba nini hasa kimehappen. So Ricardo kuhusiana na hiyo situation ya kuto kuwepo kwa picha na za Diamond na Ricardo za enzi hizo za utotoni, tunaona tu picha za ukubwani, tofauti na wakina Romy Jones ambao tunaona picha zao tokea enzi hizo za utotoni. Hata Mzee Abdul naye pia tunaona picha za Mzee Abdul akiwa na Diamond tokea enzi hizo, japokuwa mama mtu pia alifunguka na kusema kwamba hizo picha ni zinazopigwa sio kwamba zinaonyesha, sio kwamba eti ndio kielelezo cha kwamba Mzee Abdul alikuwa akimlea Diamond Platnumz. Picha hizo zilikuwa zinapigwa kipindi Mama Dangote akiwa tu anapita kwa Mzee Abdul, labda wanatoka kwa dada yake Mama Esma, ndio wakiwa wanapita sasa kurudi nyumbani kwao Tandale, ndio waga wanapita Mwananyamala, sometimes wanakutana na Mzee Abdul, ndipo wanapiga picha hizo. Na kipindi hicho ni tayari Mzee Abdul alikuwa na familia yake, ameoa. So hicho ndio kitu ambacho Mama Dangote alifunguka. So kwa upande wa Ricardo na yeye pia amefunguka ya kwake kwa kusema kwamba yeye hajakutanishwa au hajakutana na Diamond ukubwani, bali Diamond alianza kukutana naye tokea enzi hizo za utotoni, ambapo Ricardo amesema kwamba watu wanadhani kwamba yeye na Diamond wametambulishwa ukubwani kwao, lakini ni ndugu wa baba mmoja, lakini kimsingi wao walikutana miaka 21 iliyopita, yani mnamo mwaka 1999. Ni kwamba Diamond aliletwa na marehemu baba yao Mzee Salum Nyange, ambaye yeye alikuwa uwanjani na akamwambia kwamba Diamond ni mdogo wake, ingawa watu wengi hawakulijua hilo. Hivyo basi kimsingi hata kabla ya kujulikana au kuingia kwenye mziki na kuwa maarufu na kupata pesa, tayari familia walikuwa ni familia, walikuwa wakiishi kama familia, na Diamond mwenyewe analijua hilo. So ni kwamba Ricardo pia hata katika interview yake pale Wasafi FM alishawahi alizungumza na kusema kwamba Diamond alikutana naye tokea enzi hizo, na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakimsupport sana Diamond Platnumz ni Ricardo, kwa sababu nyimbo ya kwanza kabisa alisikilizishwa. Yani Diamond alimsikilizisha Wimbo wa kwanza kabisa Ricardo Chumbani, na Ricardo akamwambia kwamba unajua kuimba, akampeleka mpaka kwa marafiki zake Kariakoo, lakini kule Kariakoo ndipo watu walikuwa wakimkataa Diamond Platnumz wakisema kwamba hajui kuimba. So hicho ndio kitu ambacho kilimpa ghadhabu Diamond ya kutafuta mafanikio na kuwaprove wale jamaa wrong, yani kuwaonyesha. So hicho ndio kitu ambacho Ricardo alifunguka, na hata hivyo pia vile vile kwa hiyo Ricardo anasema kwamba issue ya mziki yeye ni moja kati ya watu ambao wana mchango kwa Diamond Platnumz kwa sababu alimpa kama inspiration kwa kipindi hicho ambacho hakuna mtu ambaye alikuwa akimkubali. So ni kwamba hata ukiangalia baadhi ya vitu, hata Romy Jons naye pia alishawahi kufanya interview kwa Salama, alisema kwamba kwa enzi hizo ni kwamba Diamond alikuwa sio mtu sana wa kuzunguka zunguka kuzurula, alikuwa ni mtu wa kukaa ndani sana sana, na mpaka baadaye alipogundua kwamba ana uwezo wa kuimba na alivyoanza kurekodi na vitu vingine kama hivyo, ndipo akina Romy Jons nao pia wakaanza kumsupport, lakini inasemekana kwamba huko mwanzoni alikuwa akisapotiwa na Ricardo ambaye yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa ni mchakalikaji, kwa hiyo alikuwa akipata pesa na nini wanasapotiana hapa na pale. So comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na swala hilo. Huyu hapa anaitwa Chapola John, yeye hajaandika mambo mengi, amesema tu hapana. Kuna mtu hapa amesema kwamba kuna huyu jamaa hapa anaitwa huyu jamaa anaitwa hapa, huyu yeye anaitwa Hassani Mtangawizi ameandika kwamba kama ni hivyo, kwa nini Diamond alikuwa anatumia jina la Mzee Abdul Juma na sio Salum Nyange? Kauliza hilo swali, lakini hili swali lilishawahi kujibiwa na baadhi ya watu ambao wako karibu na familia hiyo, kwa kusemekana kwamba hata Mama Dangote mwenyewe alifunguka kuhusiana na swala hili. Alisema kwamba sababu ya kumpa Diamond jina hilo ni kwamba Mzee Abdul alisema kwamba yeye ndiye alimpeleka mpaka hospitali. Mama Dangote alilea ile mimba akampeleka hospitali akazaa, na ndio maana Mama Dangote alimpa jina hilo Nasibu Abdul Juma, kwa sababu Mzee Abdul mwenyewe aliahidi kwamba atamlea mtoto huyo, lakini hakufanya hivyo. Kwa mujibu wa Mama Dangote alifunguka hivyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba kwa haya hata kiwango chake cha mziki kitaanza kushuka, ngoja mtanambia, maana huwezi kuwa maarufu bila ya mashabiki. Mimi kuanzia leo Team Kiba siwezi ambatana na huu upumbavu. Huyu anaitwa Khatibu Sara ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mami Abdi amesema kwamba uongo, mtanipika kidogo kidogo mpaka mniue, lakini sio kweli. Sasa kama alitambulishwa Ricardo ndiyo ndugu yake, mbona akaja kutambulishwa kuhusu Queen Darleen na akakubali na kutujuza kwamba Watanzania kwamba ni dada yake baba mmoja, msitufanye sisi mazamwamwa. Ukipewa akili changanya na zako. Huyu anaitwa Mami Abdi ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Katibu Saraha ameandika kwamba laana hizi za mwanamke wanazitaka wenyewe, yani laana hizi za wanawake wanazitaka wenyewe, yani mimi siwezi kabisa mimba ya mwingine nikambambike mwingine, siwezi. Na kama alinyamaza miaka yote hiyo, kilichomfanya aseme leo ni nini? Mwanamke wa mjini, wanawake wa mjini wananishinda tabia. Jaribu kuficha siri zenu za nyuma, maisha yenu yote ni aibu kwa kweli. Huyu hapa anaitwa Andrew ya Pwani ameandika kwamba huyu anaitwa Andrew Maji ya Pwani ameandika kwamba huyu alishawahi kuhojiwa na kituo kimoja hivi cha TV akalikataa, leo analikubali. Matokeo yake kachomoa betri, sasa kimenuka. Juma Kobe 2020 ameandika kwamba hakuna kitu hapa, janja janja tu, wanapenda dunia, wapenda dunia hao familia ya Mondi. Kuna mtu hapa anaitwa Nurdin Ndeme ameandika kwamba huo ni ukweli, hata bibi yake Diamond mzaa baba ni namjua, na picha za Diamond wakati mdogo akiwa na mdingi wake Nyange zipo, japo si nyingi sana. Mzamani picha watu walikuwa wakipiga mara chache, yani hadi sikukuu, bati zile waliokuwa wakipiga na Mudi au Ricardo Momo na Nasibu kipindi wadogo walikuwa wakiwa na baba yao zipo pia. Ikifika time wenyewe tu watazitoa. Na naamini kwamba picha alizopiga Nasibu na mzee wake Nyange ni nyingi kuliko alizopiga na baba yake na alizopiga na baba yake wa kulelewa, yani mzee Abdul, sababu mzee Nyange Alimpenda zaidi Nasibu kuliko huyu mzee Abdul. Tulikuwa tukiishi karibu na kwa kina Ricardo toka zamani na hata sasa tumekutana mara chache sababu wenzetu saa hii ndo hivyo wako juu na pia ni maarufu. But ukweli ndio huu kabisa. Huyu anaitwa Nurdini Mndeme amekuja ameandika hivyo. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni kama majirani hivi na familia hii ya wakina Ricardo, na kwa hiyo huyu hapa amekuja kusema kwamba inasemekana kwamba picha pia za Ricardo na pamoja na Nasibu Abdul pamoja na mzee wao huyo mzee Salum Nyange zipo pia. Kwa hiyo ukifika muda zitaanza kutolewa, kwa sababu inasemekana kwamba picha ambazo amepiga mzee Salum Nyange na Diamond Platnumz au Nasibu ni nyingi zaidi kuliko alizopiga na mzee Abdul, kwa sababu mzee Nyange alikuwa akimpenda zaidi Nasibu kuliko huyo mzee Abdul ambaye aliwatelekeza kipindi Nasibu ameingia kidato cha kwanza. So kuna mtu anasema kwamba hawafanani hata aje kipofu hapo anafumbua macho. Huyu anaitwa Jacqueline Mrema 2050 25 0. Kuna mtu hapa anaitwa Omari Habiba amesema kwamba uwezo ndio unawachanganya watu, washawapanga hapo, wanaogopa yale ya mama Kanumba kuja kugombewa vitu, ndio maana anamtoa mapema mzee wa watu, imeniuma kama nimefanyiwa mimi vile. Huyu hapa anaitwa Lubu the Mary, huyu anaitwa Mary Lubuva ameandika kwamba kiki ya nyimbo mpya hiyo. Huyu anasema kwamba hiyo ni kiki. Aisha 11 amesema kwamba mbona hamkutangaza kipindi hana hela na huyo baba yuko na huyo baba yako alikataa mimba, ndio maana mtoto akaitwa jina la baba mwingine. Huyo anaitwa Aisha. Kuna mtu hapa anasema kwamba kwa hiyo walikosa picha hata moja ya kumbukumbu. Huyu ameuliza hivyo, anaitwa Tina Omar. Yani huyu Ricardo amekosa picha hata moja na Diamond kipindi cha utotoni, ameuliza hivyo. Ni kwamba huyu hapa amesema kwamba anaongea utopolo tu baada ya kuyaona haya, baada ya kumuona ana hela leo ndo maana mnaamua mnamuona ndugu. Kwa bahati mbaya au nzuri, pesa au mali zote tunaziacha baada ya umauti. Mmemuumiza sana baba wa watu, malipo ni hapa hapa duniani, kwa Mungu ni mahesabu tu. Kuna huyo anaitwa Lini Silayo amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Claudia Official ameandika kwamba hiyo ni season Nyange episode 17. Yeye anaona kama hiyo yote ni movie tu, kwa hiyo amesema hiyo ni season Nyange episode ya 17. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ukiwa na wewe pia kama mdau, hebu dondosha maoni yako hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma kila comment na kureplay, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.